Mtazamaji wa Kigogo TV, in exclusive interview na mpiga picha maarufu sana Tanzania. Nadhani kafanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya upigaji picha. Anaitwa Chui Chui. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh, umependeza sana kiongozi.
Shukran sana, shukran sana.
Kanzu umevalishwa na nani?
Huyu jamaa anaitwa Islamic Fashion TZ. Kuna watu wawili. Kuna Kanzu Point na Islamic Fashion TZ.
Islamic Point, si ndio hiyo? Kanzu Point. Chui Chui, leo tunasherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Clouds Plus. Una maoni gani na ushauri gani ndani ya mwaka huu mmoja ya Clouds Plus?
Kwanza si kitu kidogo ujue, kuna vitu vingi vinaanzishwa lakini vinaishia katikati. Lakini ukiona mtu kaanzia siku ya kwanza, mwezi, miezi 6 mpaka mwaka, si kitu kidogo. Yaani kinachotakiwa ni kuendelea kuleta mapinduzi mapya, ubunifu mpya. Ndio maana unakuta watu wanaendelea kusurvive zaidi. Kwa hiyo mwaka mmoja si haba, wapo wanaishia katikati. Kwa hiyo kama maoni yangu mimi ni wazidi kuwa wabunifu, wazidi kuleta vitu tofauti na mapinduzi katika tasnia hii. Kuna TV nyingi lakini why Clouds Plus inaonekana? Yeah.
Kuna wapiga picha wengi sana lakini jina la Chui Chui linaendelea kuwa besti katika midomo ya Watanzania. Nini siri ya mafanikio?
Kukipenda unachokifanya. Ukipenda unachokifanya hamna kinachoshindikana, kwa sababu mimi ndo kazi yangu inayoletea riziki, inaonipa heshima mjini, inaonipa jeuri ya kula chakula ninachokihitaji. Nimeoa, as you can see, naweza nikafanya vitu vingi tofauti tofauti na nimepata maendeleo mengi kupitia kazi yangu. Kwa hiyo cha kwanza ninaipenda na kitu, napenda kitu ninachokifanya.
Na kitendo cha Clouds Plus kushiriki mwaka wao mmoja huu kati kwa kuandaa iftari maalum kwa ajili na watoto yatima, umekipokeaje wewe kama Chui Chui?
Kwanza nimekipokea kipositive zaidi kwa sababu ni jambo la kheri. Ni mara chache sana kwa watu wengine wangeamua, kwa sababu mwaka mmoja unaweza kaamua hata baada ya Ramadhani wangeamua kufanya haba kwenye maklab, kwenye masehemu tofauti tofauti, lakini wao wameangalia kwa watoto kama mimi ni yatima pia. Nimepata kulelewa na mama tu, lakini pia mama pia alikuja akachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Apumzike kwa amani inshallah. Kwa hiyo wao wamechukulia kwa upande wa kuangalia watoto ambao wanaishi katika maisha magumu pia ni kitu kizuri na ni jambo zuri pia. Nawapongeza kwa hilo. Kwa hiyo hata watu wengine wanaweza wakawa wanaona hawa wanahitaji ukarimu, wanahitaji uwepo wetu sisi. Kwa chochote tunachokipata, hata ushauri wa kupiga nao story, kushare nao story fulani inawasaidia na inawajenga pia. Kwa hiyo mimi naweza nikawapongeza Clouds Plus.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako ndani na nje ya nchi ambao watakutazama kupitia Kigogo TV.
Tupende tunachokifanya, waendelee kunisupport na vitu vingi vinakuja. Na Chui Chui Touches na vitu vingi sana inakuja. So tuombeane kheri inshallah.
Asante sana brother.
Shukrani sana.
Huyo ni Chui Chui, mmoja wa wapigaji picha maarufu sana hapa Tanzania, ambao kajumuika katika kusherehekea mwaka huu mmoja wa Clouds Plus hapa katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Ijenga Zaidia. Hii ni Kigogo TV, endelea kututazama. Mimi naitwa Steve Simba.